Kwa majina naitwa Nyando. Nimesikia watu wakiongea hapa na pale, wamezungumza maneno ambayo inanyanyasa Wakenya. Wamezungumza maneno ambayo inaumiza Wakenya kijumla. Sasa mimi hakuna haja niongeze maneno hapa. Mimi kama mwanasiasa na mimi kama mtu ambaye anapenda Raila Amolo Odinga damu, nataka nizungumze mambo ambayo inahusika na Raila Amolo Odinga, si ndio?
Mm.
Bunge oye!
Oi.
Mtaniruhusu nisome kitu kingine hapa kidogo sana, na mkuwe attentive, muweke masikio yenu vizuri because I want to endorse Eric Omondi. Wabunge oye!
Oi.
To the real comrade, economical freedom fighter in this Kenya, the Right Honorable Eric Omondi. We as Bunge la Wananchi of Nakuru, we decided to endorse you as the acting MP of Lang'ata constituency. We know you are a great man that have fight to our country, especially during the high cost of living.
Yes.
We request you to start helping comrades of Lang'ata constituency beginning from today. Na inasemekana uongozi haipeanwi, uongozi inachukuliwa.
Yes.
Ukiona nyumba ya babako ama ukiona mama amelaniwa, mtu ambaye anachekelea mamake ama babake akianguka chini. Kwa hivyo Jalango amelaaniwa. MP of Lang'ata constituency sahi amelaaniwa.
Amelaniwa.
Na sisi tunasemanga mtu ambaye ako na laana hawezi ongoza jamii, sivyo?
Ndio.
Mtu ambaye ako na laana hawezi ongoza wanalang'ata mahali ambapo Raila Amolo Odinga anaishi. That's why mimi kama kiongozi la bunge la wananchi hapa Nakuru nimeamua leo ni endorse the Right Honorable Eric Omondi, acting MP of Lang'ata constituency beginning from today. Wanabunge oye!
Oi.
Mimi nataka niseme hivi, usiwahi vunja daraja ambayo imekupitisha ng'ambo ile. Pengine unaweza sahau na kitu ng'ambo hii urudi uchukue.
Yes.
Usiwahi chekelea mamako akikuwa mwendazimu. Pengine mama kesho anaweza pona tena umwite mama tena, sio uende chizi.
Hey.
So mimi nasema ya kwamba Jalango alisema Raila is a failure, na akasema watu wote waende, wenye walishindwa waende nyumbani. Sasa wacha sisi wenye tuko nyumbani tumesha endorse mtu wetu ambaye anaitwa Eric Omondi, aenda chukue Lang'ata, apeleke Lang'ata mbele juu yeye tumemwona akifightia wananchi.
Yes.
Jalango was a co-worker wa Alex Mwakideu kwa Radio Milele, lakini alikuja akasaidiwa na familia Raila Amolo Odinga akapita na akachukua. Jalango alibetray Raila Amolo Odinga, na mimi nasemanga kila siku, mtu ambaye amegake na Raila huwezi fika mahali, si ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Si ni ukweli?
Yes.
Kama umeshika vitu zako ukaona umetosa, enda enda tu, acha nyumba yetu ya ODM, tuchague wenye wanaweza simama na Raila Amolo Odinga.
Yes.
Juu hakuna venye wewe utabweka kwa nyumba ya kwa boma ya babako eti wewe umetosa. Kama umetosa, piga boma yako, acha kusumbua watu kwa ODM.
Hey.
Yes.
ODM party si nyumba ya kuku yenye unaingilia tu kila saa vile unataka. ODM iko na principles ya kufuatwa. Hatutaruhusu Jalango kuje kuchezea. Alisema anaenda kutafuta maendeleo State House. Hiyo maendeleo baki tu nayo huko State House mpaka 2027. Wacha sisi tukuonyeshe heshima ya wenye wananchi wenye walikuchagua.
Yes.
Sasa hii tunalia high cost of living. Jalango wako wapi? Si wapunguze kama walienda kutafuta maendeleo kwa State House.
Yes.
Jalango wako wapi sasa? Na juzi tuliona Kinojienda wakilaunch mabati, nyumba ya mabati. Eti hiyo ndo maendeleo alienda kutafuta State House. Shame on them.
Yes.
Shame on them. Jalango na Eric Omondi ni kama maji na mafuta, haiwezi ingiana. Eric Omondi atashinda Jalango asubuhi, na I'm telling my supporters, Wenye wako Lang'ata constituency, the all my supporters, nikianza na Jaco Tieno, my big brother, najua siasa yako, piga siasa kuanzia leo.
Mapema.
Eric Omondi achukue kiti ya Lang'ata, kama sahii anasaidia watu wa Lang'ata. So hiyo ya mambo ya Eric Omondi na Jalango, hiyo tushamaliza chapter yake. Tunajua Eric Omondi ndo acting MP wa Lang'ata constituency. Wanabunge oye! Ameondoshiwa leo kirasmi hapa bunge la wananchi, akuwe la Nakuru, akuwe acting MP of Lang'ata constituency mpaka 2027. Maana watu wa Lang'ata wamebaki yatima na hata kikwetu tunajuanga bwana akikufa, si tunatafuta mtu mwingine anakuja analinda boma.
Yes.
Tumeweka Jalango kuja alinde boma hapo Lang'ata constituency.
Eric Omondi, Eric Omondi.
Eric Omondi akuje alinde boma hapo Lang'ata constituency. I think your message imefikia Eric Omondi. Nikianza kuongea nilisema Eric Omondi is economical freedom fighter in this country. So Eric Omondi ameprotest, ameandamana kwa street, ameonyesha Wakenya anaweza,
Yes.
Amegawa unga.
amegawa unga, amefanyia watu wa Nairobi hata Kenya mzima kazi.
Yes.
Eric Omondi hata anaweza shinda hata William Ruto akiwekwa leo na William Ruto. Eric Omondi akiwekwa na William Ruto, Eric Omondi anachukua hii Kenya asubuhi.
Mapema.
Lakini hatutaki afike hapo sasa hivi, tunataka aanze na MP. Ndio maana tumesema uendorse kama MP wa Lang'ata constituency. Eric Omondi, continue with that heart. Continue helping the people of Kenya. Sisi wewe kama freedom fighter, Eric Omondi ndo economical freedom fighter president wa hii Kenya. Si mnaelewa hiyo?
Yes.
Eric Omondi ameng'ang'ania wa Kenya, wananchi wote. Kila siku anashikwa shikwa hapa na pale, hapa na pale. Jalango amewahi lala hata kwa cell siku moja.
Hakuna.
Jalango anajua hata mende yenye iko kwa cell. Anajua hata kunguni yenye iko kwa cell. Hata ile kipara yake akienda nayo kwa cell siku hizo anakufa. So the fact is, MP wa Lang'ata constituency bwana Eric Omondi, wewe ndo you are the acting MP. Jaribu kusaidia wananchi wa Lang'ata constituency from today, na uendelee na hiyo moyo na ufike hata hapa Nakuru. Sisi pia tunakutaka. Sisi ndo tumekuendorse.
Yes.
Wanabunge oye! Sisi ndo tumeendorse Bwana Eric Omondi akuja hata hapa Nakuru.
Akuje.
Your aim is not being a member of parliament only.
Sasa.
Your aim is to be even the president of this Republic of Kenya. The Right Honorable Eric Omondi. Mtu ambaye anasaidia Wakenya kijumla, mwenye hana ukabila, mwenye anasaidia kila mwananchi wa Kenya. La mwisho, wanabunge oye! Wanabunge ria. La mwisho, tumeletewa bishop kutoka nje akuja tuombee sisi wana Kenya. Madam Rachel alienda akatumia pesa za wananchi wa Kenya kukodisha bishop akuje aombee wananchi wa Kenya eti high cost of living irudi chini, eti mafuta iweze kurudi chini, unga iweze kurudi chini mpaka iombwe, mpaka tupeleke maombi kwa Mungu. Hey, Wakenya tunaelekea wapi? Eti kupunguza bei ya mafuta mpaka tuitishe bishop kutoka nje kuja aombee nchi yetu ndio high cost of living irudi chini. Na tuko na dialogue ambayo inafanyika kwa Bomas pale, na hiyo hawataki pale. So don't brainwash Kenyans. Na Rachel, Madam Rachel Ruto, wewe ni msichana na wewe ni mama kama mamangu na wewe ni bibi kama bibi yangu. Na kuambia mambo ya kuharibu pesa ya wananchi wa Kenya muachane nayo. Huyo bishop kwanza akikuja hapa, wacha nizungumze kwa kizungu kidogo, hata kama ni mbaya, huyo bishop ataunganisha. The evangelists of US who want to come here in Kenya to pray for us, to pray for us, ili bei ya unga ishuke. We are telling you, we don't need your prayer. Go and pray for Ukraine and Russia. Russia and Ukraine is the countries where there is fight, there is war. We don't want your prayer. We have more pastors. We have even pastor of Tongaren.
We have even Pastor of Tangaren. We have Mackenzie there in prison. We have Pastor Ezekiel. We have Uhur. We have Pastor Muridi. We have many pastors here that can pray for us in this country. Stop using the money of Kenya badly. Na ukikuja hapa, when you come here in Nakuru, we will do a peaceful demonstration for your evangelism. Bunge wewe. Ruto amebana maisha, hata tunaona mpaka madada zetu hapa walikuwa wakisonga vizuri. Leo hii naona wameweka dreads. Wameweka dreads kwa sababu gani? Hawezi afford bei ya kusonga kila wiki, kila wiki, kila wiki. Maisha imekuwa juu. Dada yetu walikuwa anasonga vizuri hapa, leo amekuja na dreads. Of which hiyo mambo imenyanyasa mpaka watu wetu wakubwa. Hawana pesa. Pesa iko kwa mfukoni. Wakenya wanaumia. Bunge wewe.
Oye!
Nikimalizia, nataka mrudie hii maneno nyuma yangu. Wanabunge wewe.
Oye!
Tulikuwa tunapiga kura ya high cost of living, si ndio? Lakini hiyo tumesahau. Tumezika kwa saburi ya kusahau. Inua mikono yako urudie hii maneno. Inua mikono yako, mtu yeyote ambaye ako hapa, you are a member of parliament. We, hapa ni bunge kubwa kushinda hata bunge la National Assembly. Bunge wewe.
Oye!
Inua mkono yako urudie hii maneno. Sema hi, the common man in Kenya who has suffered because of this regime of William Ruto.
I, common man in Kenya,
We are telling the Right Honorable Raila Amolo Odinga,
Odinga,
the time has come where we have to wake up in the morning and fight for our country.
come.
We are demanding peaceful demonstration in this Kenya because we are tired of William Samoei Ruto.
Sad.
The regime of William Samoei Ruto, we are very tired of it. William Samoei Ruto, respect all Kenyans. Asanteni sana Wakenya, hata kama mjasoma, nimesikia hiyo inawasumbua sana.
Umeingia.
Ongea na Kiswahili.